أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujumuisha tena mahala hapa katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho. Tulipokuwa tunaakhirisha darsa letu katika mwezi wa Ramadhani, tulisimama katika aya ya 40 katika Suratul Anfal, na kwa maana hiyo, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutaanzia katika aya ya 41. Aya hii ya 41, baadhi ya wanawazuoni wanasema kama imekuja kunasih hukumu iliyotangulia katika aya ya kwanza katika Suratul Anfal. Katika Suratul Anfal aya ya kwanza, mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimzungumza mtume wake kwa kusema, yasalunaka anil anfali, wanakuuliza Muhammad kuhusiana na ghanima ambazo wanazipata Waislamu baada ya kupata ushindi kutoka kwa makafiri. Nani mwenyewe au zigawiwe vipi? Jawabu likaja, qulil anfalu lillahi.
Kama watu wanakhitalifiana kuhusiana na mgao wa ghanima, basi wasikhitalifiane. Kwa sababu gani? Ghanima lillahi, ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, war rasul, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo atakayesimamia suala zima la ghanima. Allah akawaongoza maswahaba wa Mtume kwa kuambia, wa aslihu dhata bainikum, ile ikhtilafu iliyojitokeza baina yenu kuhusiana na suala zima la ghanima isuluhisheni, kwa sababu ghanima mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa atiu Allaha wa rasula, na wajibu wenu masahaba kuendelea na twaa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini wa kweli. Suala la ghanima ameshalidhihirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nani mwenyewe. Sasa katika aya hii ya leo ya 41, kama kwamba Subhanahu wa Ta'ala analeta mabadiliko, ndiyo maana ya nasikh na mansukh. Kule ghanima yote alisema lillahi, ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hapa anasema waalamu, jueni maashara almu'minin, jueni maashara almuslimin, annama ghanimtum min shay'in, chochote mtakachokipata katika ghanima. Annama, hakika si vingine, annama ghanimtum min shay'in, chochote kile ambacho mtakachokipata katika ghanima, fa anna lillahi khumsahu, basi ghanima yote igawiwe mafungu matano, fungu la tano litakuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule katika aya ya kwanza Subhanahu wa Ta'ala alisema yasalunaka anil anfal, akasema kulil anfalu lillahi, yamekwisha. Ghanima mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa analeta mabadiliko ya hukumu, anasema waalamu, jueni maashara almu'minina, annama ghanimtum min shay'in, chochote mtakachokipata katika ghanima, fa anna lillahi khumsahu, basi Allah tabaraka wa taala yeye anastahiki fungu la tano katika hizo ghanima. Wanatuambia wanawazuoni utaratibu wake wa kuigawa ghanima. Inapopatikana ghanima yote inagawiwa mafungu matano. Fungu moja ni la Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waalamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasul, fungu hilo ni la Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walidhil qurba, pia fungu hilo linawahusu ndugu zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, Bani Hashim na Bani al-Muttalibi. Waliyatama, fungu hilo hilo la tano watagawiwa mayatima. Walmasakina, masakin, na fungu hilo pia watapewa maskini. Wabni sabil, na wale wasafiri waliokatikiwa masurufu Wakiwa wako njiani bado hawajafika wanakoelekea. Anasema mgao huu Subhanahu wa Ta'ala ameugawa kwenu, in kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi mmemuamini kikweli Allah tabaraka wa taala, basi mgao huu mtauridhia na hukumu hii mtaipokea. Waalamu, jueni, annama ghanimtum min shay'in, chochote kile ambacho Waislamu mtakipata kutoka kwa makafiri ikiwa ni ghanima, fa inna lillahi khumsuhu. Tafsiri anatuambia shekhe, i'lamu ayyuhal mu'minun, jueni waumini, annama ghanimtumuhu, kwamba kile mlichokipata min amwali lmushrikina, kutokana na mali za makafiri, fil harbi, katika vita, sawaun kana qalilan au kathira, hicho kitakachopatikana ni sawasawa kikiwa kichache au kikiwa kingi. Fa anna lillahi khumsahu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kupata khumsu ya ghanima. Khumsu ni moja ya tano. Mali yote itagawiwa mafungu matano, fungu moja litakuwa la Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini hili neno fa anna lillahi khumsahu, wanawazuoni wanatuambia hadha miftahu kalami dunya wal akhira lillah, ay anna dhikra isma Allahi ala jihati tabarruki wa ta'dhimi, kutajwa jina la Mwenyezi Mungu hapa kusema ghanima mtakayoipata, fa anna lillahi khumsahu, kutajwa hili jina la Mwenyezi Mungu pamekusudiwa atabaruku wa ta'dhim, kutakabarka na kutukuza suala zima la ghanima. Ka kaulihi ta'ala, kama kauli ya Mwenyezi Mungu katika surati Tauba, wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaostahiki zaidi kuridhishwa. Yani Mwenyezi Mungu anastahiki aridhishwe na mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo ana haki hiyo pia. Kwa maana gani mpaka wakasema limetajwa jina la Allah tabaruka? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafaidiki na chochote katika ghanima. Kwa hivyo kule kusema fa anna lillahi khumsuhu haikuwa inastahiki katika maana ya kwamba Mungu apewe fungu la tano, kwa sababu ukija katika aya nyingine Allah anasema walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, vya mbinguni vyote ni vya Allah, vya ardhini vyote ni vya Allah. Khalqan, kwa kuviumba ameviumba yeye, wa malikan, na kuvitawalia anavitawalia yeye, wa abidan, na vyote kwake yeye ni watumwa. Kwa hivyo ikiwa vya mbinguni ni vyake, khalqan wa abidan wa malika, vya ardhini ni vyake, khalqan wa abidan wa malika, kuja kusema falillahi khumsuhu sio mahala pake. Kwa nini imetajwa? Imetajwa kwa sababu ya tabarrukan, kwamba hichi kinachochukuliwa katika ghanima Mwenyezi Mungu yuko radhi nacho Na Mwenyezi Mungu zimo baraka zake. Na kwa maana hiyo waumini wanahalalishiwa kukila kwa sababu hata Mungu amejihusisha na kile kilichopatikana katika ghanima. Ndiyo maana yake. Tayib, ay anna dhikra isma Allahi ala jihati tabarruki wa ta'dhim, kilichokusudiwa ni hicho. Qala almufassiruna, wamesema wanawazuoni wa tafsiri, tuqsamu lghanimatu, hugawiwa ghanima, yani mapato yanayopatikana vitani, khamsata aqsamin, mafungu matano. Fayu'ta alkhumusu, hupewa lile fungu la tano, liman dhakara Allahu ta'ala, wale aliyowataja Mwenyezi Mungu mtukufu, fi hadhihi alaya, katika aya hii. Walbaqi, na yale mafungu manne kati ya matano, yuzau ala alghanimina, hugawiwa kwa wale wanaostahiki ghanima ambao ndio wapiganaji. Kwa hivyo subhana anasema waalamu, jueni, annama ghanimtum, kwamba kile mulichokipata kuwa ghanima, min shay'in, chochote kile, kiwe kidogo kiwe kingi, fa anna lillahi khumsahu, ana Mwenyezi Mungu fungu la tano la hiyo ghanima yote. Walirrasuli, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahamun, na yeye ana sehemu, minal khumusi, katika ile sehemu ya tano ya ghanima. Yu'ta lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, hiyo anapewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya mahitaji yake ya nyumbani kwake. Walidhil qurba, pia hili fungu la tano litagawiwa tena wapewe jamaa zake Bwana Mtume. Jamaa zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Banu Hashim wa Banul Muttalibi. Kwa hivyo na hawa watapewa katika hili fungu la tano, hata kama hawakwenda vitani. Fungu hilo hilo pia waliyatama watagawiwa mayatima, walmasakin, na watagawiwa maskini pia, wabni sabil, na wasafiri. Kwa hivyo ghanima yote inagawiwa mafungu matano, alafu fungu moja linagawiwa fungu la Mtume humo humo, fungu la jamaa zake Bwana Mtume humo humo, fungu la mayatima humo humo, la maskini humo humo, la beni sabili humo humo. Kwa hivyo fungu la tano linagawiwa tena mafungu matano. Tayib, ay lihaulai lasnafi min alyatama, fungu hili wanagawiwa watu hawa katika mayatima, alladhina mata abauhum, ambao wamekufa baba zao. Walfuqara, wanagawiwa mafukara, min dhawil haja, katika wale walio na uhitaji. Walmunqati fi safarihi min almuslimina, na yule aliyekatikiwa na mahitaji katika safari yake katika Waislamu. Kwa hivyo fungu hili la tano linagawiwa tena mara tano. Anasema Allah, hukumu hii mutaifuata na kuitekeleza, in kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi kweli mmemuamini Mwenyezi Mungu imani ya kweli, Jawabu sharti mahadhufin. Maneno haya in kuntum amantum billahi, anatuambia mufassiri ni jawabu ya fi'lu sharti ambayo mahadhuf, takdiruhu, makadirio yake isomeke hivi: in kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi kweli mmemwamini Mwenyezi Mungu, faalamu, basi jueni, anna hadha huwa hukmu llahi fil ghanaimi, hii ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu katika suala ya ghanima. Famtathilu amrahu bitaatihi, shikamaneni na amri za Allah kwa kuzitii au kumtii Allah subhana. Famtathilu, basi amrahu, fuateni amri zake, bitaatihi, kwa kuzitii au kwa kumtii Mwenyezi Mungu. In kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi kweli ni waumini, basi Mwenyezi Mungu anapopanga hukumu, waumini huwa tena hawana khiari ya kuwa hukumu hii tunairidhia, hukumu hii hapana. Waumini hawawi hivyo. Waumini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akiagiza jambo litekelezwe, waumini huwa wanatekeleza. Akiagiza jambo liepukwe, waumini huwa wanaliepuka. Waumini hawana sifa ya kuwa na khiari ya kuchagua hili tunalitaka, hili hatulitaki, kama walivyokuwa Mayahudi wakimsumbua mtume wao Musa alayhi salam. Waislamu, hiyo siyo sifa yao. Tayib, wama anzalna ala abdina, ikiwa mnamuamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wama anzalna ala abdina, na mkakiamini kile tulichokiteremsha kwa mja wetu, ay wa bima anzalna ala Muhammadin, na kwa kile tulichokiteremsha kwa Muhammad, yaumal furqani, katika ile siku ambayo Allah tabaraka wa taala alikuja kupambanua baina ya haki na batili, baina ya dini anayoiridhia na dini asiyoiridhia, baina ya haki na batil. Yaumal furqani ay yauma Badrin, siku hii ilikuwa ni siku ya vita vya Badri. Lianna Allaha farraqa bihi, kwa sababu Allah alipambanua katika siku hii baina alhaqi walbatili, baina ya haki na batil. Vita hivyo vilipiganwa mwezi 17 ya Ramadhani. Vita hivi wakapata ushindi waumini kiasi cha kwamba hata waumini wenyewe walikuja wakashangaa, wapi na wapi sisi kuupata ushindi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwafahamisha makafiri kwamba sio wingi wao, sio silaha zao, sio mikakati yao inayoweza kuleta mafanikio na ushindi, na wala waumini hawashindi kwa sababu ya wingi wao, wala hawashindi kwa sababu ya maandalizi yao, bali wanashinda kwa sababu wanasimama na Mola wao. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillahi. Waumini siku zote hushinda kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaka washinde. Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala, wama anzalna ala abdina, na ikiwa mnaamini kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala abdina, kwa mja wetu Muhammad, yaumal furqani, ile siku ya kupambanua baina ya haki na batil. Yauma altaqal jam'ani, siku ambayo yalikutana makundi mawili, jam'ul mu'minina wa jam'ul kafirina, kundi la waumini na kundi la makafiri. Waltaka fihi jundur rahmani, katika siku hii lilikutana jeshi la Mwenyezi Mungu bijundi shaitani, na jeshi la shaitani. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadirun, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Ay qadirun la ya'jizuhu shay'un, Allah hashindwi na chochote. Wa minhu, katika jumla ya uwezo wake, nasrukum, ni kule kuwapa ushindi, maa qillatikum, pamoja kimtizamo mulikuwa wachache, wa kathuratihim, na wingi waliokuwa nao makafiri, lakini nyinyi mulipata ushindi kwa sababu mulisimama na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib, wallahu ala kulli shay'in qadir. Idh antum, kumbukeni pale nyinyi, idh antum biludwati dunya, kumbukeni waumini pale mulipokuwa katika jangwa lililokuwa karibu na mji wa Madina. Biludwati, jangwa, adunia, lililo karibu na mji wa Madina. Wahum, na ili hali makafiri, biludwati, wakiwa katika jangwa, alquswa, lililo mbali na mji wa Madina. Warakbu, na ule msafara ambao mulitoka kwa ajili yake kwenda kuuteka, asfala minkum, ulikuwa maeneo ya chini kutoka hapo ambapo nyinyi mulikuwapo. Wao walikuwa wanapita eneo la sahili huko ufukweni. Kwa hivyo vitu vitatu hivi ambavyo Subhanahu wa Ta'ala anavielezea, anaelezea lilipokuwapo jeshi la waumini lilikuwa karibu na mji wa Madina. Analielezea jeshi la makafiri lilikuwa mbali na mji wa Madina, lilikuwa karibu na mji wa Maka. Lakini ule msafara ambao Bwana Mtume aliwahimiza maswahaba zake waende wakauteke ulikuwa asfala minkum, ulikuwa uko upande wa chini yenu kulingana na hapo nyinyi mulikuwapo. Asfala minkum. Allah anasema tukio hili la Badri ni tukio la aina yake. Allah ndiyo aliyepanga litokee. Anasema walau tawaadtum, kama mungeliahidiana Waislamu na makafiri tukutane siku fulani, kungelikuwa na ahadi hiyo, lakhtalaftum fil miadi, musingelitekeleza miadi, watu wangeliogopa ima Waislamu au makafiri. Kwa maana hiyo Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyeandaa pambano hili bila ya Waislamu kujua leo tunakwenda katika pambano, na bila ya makafiri kulalia kwamba tunakwenda katika mapambano, lakini wamelazimika tu watoke kwa ajili ya kwenda kuuokoa msafara wao. Tayib, Subhana anatuambia idh antum, kwa maana kumbukeni nyinyi pale mlipo mkawa biludwati dunia, katika jangwa Lililo karibu na mji wa Madina. Hadha taswirun lilma'arakati, maelezo ya aya, Allah anakusudia kuleta sura ilivyokuwa vita vyenyewe vya Badiri. Ay wakta kuntum, ule wakati ambao nyinyi mulikuwa, ya maasharal mu'minina bijanibil wadi alqaribi ila almadina, upande wa jangwa lililo karibu na mji wa Madina. Wa hum biludwati alquswa, na wao wakiwa katika jangwa lililo upande wa mbali na Madina. Ay wa a'daukumul mushrikuna bijanibil wadi al-abadi, wao walikuwa katika upande wa mbali wa jangwa la upande wa mbali, al-abadi anil Madina. Warakbu, na msafara ambao ndio muliokuwa mmeulenga, asfala minkum, ulikuwa sehemu ya chini kulinganisha na mahala ambapo nyinyi mulikuwa. Ay wal-iru allati fiha tijaratu Quraishin, na msafara ambao ndani ya msafara huo mulikuwa muna biashara ya Makuraishi. Fi makanin, ulikuwa mahala, asfala min makanikum, sehemu ya chini kulinganisha na mahala mlipokuwa nyinyi. Fima yali sahili lbahari, katika sehemu zinazoelekeana na fukwe ya bahari. Allah anasema walau tawaadtum, kama mungeliahidiana tukutane siku fulani kwa ajili ya mapambano, lakhtalaftum fil miadi, mungelihitalifiana na kukosa kutekeleza katika miahadi hiyo. Ai walau tawaadtum antum wal mushrikuna ala alqitali lakhtalaftum lahu, musingelitekeleza. Walakinna Allaha bihikmatihi, lakini Allah kwa hikma zake, yassara watammama dhalika, ndiyo aliyeliepesisha na kulikamilisha hilo la kukutana waumini na makafiri, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alikuwa anataka kuithibitisha haki na kuwafahamisha makafiri wa Maka kwamba jeuri mnazozifanya hamna uwezo wa kujinusuru Mwenyezi Mungu anapotaka kuchukua hatua. Na hili bado liendelee katika dunia, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anautangazia ulimwengu na walimwengu, hata huo ulimwengu unaoambiwa ni wa kimaendeleo, huo ulimwengu unaoambiwa wa sayansi, huo ulimwengu unaoambiwa umepiga hatua, Allah tabaraka wa taala anawafahamisha anapotaka kuleta hukumu yake. Hakuna mtaalamu yoyote, hakuna mwanasayansi yoyote, hakuna kinga yoyote itakayomfanya Allah ashindwe kutekeleza na kupitisha aliloliazimia, mpaka pale mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaka kuliondosha jambo fulani, huliondosha kwa kutaka yeye mwenyewe, na wala si kwa sababu wanasayansi au wataalamu wamefanikiwa kuliondosha jambo hilo. Hawana uwezo huo walimwengu, hawana uwezo huo. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia hapa, walau tawaadtum, kama mungelipeana ahadi na makafiri, lakhtalaftum fil miadi, mungelikhitalifiana katika ahadi hizo. Qala Ka'b ibn Maliki, Ka'b ibn Maliki akitusimulia namna ilivyoikawa vita vya Badiri asili yake, Anatuambia innama kharaja rasulullahi, hakika si vingine alitoka Bwana Mtume walmuslimuna, na Waislamu wafuasi wake, yuriduna ira Quraishin, wakiukusudia msafara wa Makuraishi, hata jamaa Allahu bainahum wa baina aduwihim, mpaka ikafikia Allah kuwakusanya waumini na maadui zao, ala ghairi miadin, bila ya ahadi, wakajikuta washakuwa katika mapambano ya silaha bila ya kupeana taarifa kwamba siku fulani tukutane mahala fulani kwa ajili ya mapambano. Lakini Allah mwenyewe aliwachungachunga waumini, akawachunga makafiri, akawakutanisha katika viwanja vya Badiri ili kutaka kuithibitisha haki. Na kweli kupitia vita vya Badiri ndipo waumini Waislamu walianza kupata heshima, wakawa wanaogopwa katika dunia baada ya kile kilichotokea katika vita vya Badri. Tayib. Qala Fakhru Razi, anasema Fakhru Razi katika Tafsiru Razi, anasema almaana, maana ya aya, anasema almaana lau tawaadtum antum wa ahlu Makka, kama mngeliahidiana waumini na watu wa Makka, ala alqitali, juu ya mapambano, la khalafa ba'dukum ba'dha, baadhi yenu wangelikwenda kinyume na wengine, liqillatikum, kwa sababu kiidadi nyinyi Waislamu ni wachache, wa kathuratihim, na makafiri ni wengi. Na hili mpaka leo makafiri duniani bado linawahadaa na kuwadanganya. Wanadhani kwamba uchache wa waumini, wanadhani yale maandalizi madogo walionayo waumini, kutokuwa na masilaha na mizinga na makombora, wanafikiri kwamba wanaweza wakaunyanyasa na kuudhalilisha Uislamu na Waislamu. Kwa kweli wanajidanganya. Allah tabaraka wa taala atakapotaka kuchukua hatua, silaha zilizomo katika mikono ya makafiri Allah atazileta katika mikono ya waumini. Ngome wanazozimiliki makafiri leo Allah atazifanya ziwe ngome za waumini. Lakini walio wengi katika waumini ambao imani zao ni adhaaful iman, ukisema hivyo wanaleta taswiri, itakuwaje, itaanzaje mpaka ifike siku moja Waislamu silaha za makafiri ziwe katika mikono yao. Allah anaweza, na ndivyo alivyotuambia katika Suratul Hashri, wakati Allah akiwatimua Mayahudi anatuambia ma dhanantum, nyinyi waumini hamkuwa mnadhani wala kufikiri an yakhruju, kwamba Mayahudi wanaweza wakahama katika mji wa Madina. Hamkuwa mkifikiria kabisa, kwa namna walivyokuwa wamejijenga, kwa namna walivyokuwa na silaha, kwa namna walivyokuwa na uwezo. Ma dhanantum an yakhruju wa dhannu, na wao wenyewe wakawa na uhakika, annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, kwamba kwa ngome walizonazo hawakuwa na wasiwasi, hakuna silaha yoyote ingeliweza kuwafika. Hawakuwa na wasiwasi, hakuna mtu yoyote engeweza kuwadhuru. Lakini Allah anatuambia faatahumullahu min haithu lam yahtasibu, Allah alipoamua kuwaendea aliwaendea kupitia upande ambao wao hawakuwa na hisia kabisa Kwamba Mwenyezi Mungu atakapoyatuma majeshi yake yatapita upande huu. Wao walijenga ngome, wakaweka mizinga, wakawa na silaha zao, wamezungusha katika ngome yao, wakiamini hapandi mtu yoyote kuingia katika ngome hii. Lakini faatahumullahu min haithu lam yahtasibu, Mungu hakupeleka majeshi yenye bunduki, wala Mungu hakupeleka majeshi yenye mizinga, bali Mwenyezi Mungu alipeleka jeshi ambalo wao hawakulitarajia. Jeshi gani hilo? Fakadhafa fi qulubihimu arruba. Mwenyezi Mungu alichofanya, alikwenda akaingiza katika nyoyo zao hofu na woga. Badala ya kuwa wanaitegemea ngome yao, badala ya kuwa wanategemea maslaha yao, baadaye wakageuka wao, itakuwaje? Kila mmoja akawa ana wahaka. Fakadhafa fi qulubihim ru'ba, hatimaye yukhribuna buyutahum biaidihim, wakawa wanabomoa majumba yao kwa mikono yao wenyewe, wakiwa na imani hapa hatushindi na watashinda Waislamu. Basi wakitushinda angalau haya majumba wasije wakawayawahi, tuanze kuyabomoa wenyewe. Wakawa wanabomoa nyumba zao wenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukisimama naye hakuna kafiri yoyote katika dunia atakayetusumbua sisi, hata kama awe na mizinga apige kwao tufe hapa kwetu, lakini wallahi kama tutasimama na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mizinga hiyo haitatudhuru, badala yake itatumbuka huko huko kwao na itawamaliza wenyewe, alafu sisi tutakwenda kurithi walivyoviacha. Tayib, walau tawaadtum, kama mungeliweka ahadi na makafiri, lakhtalaftum fil miadi, mungelikhitalifiana katika miadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujiona nyinyi waumini wachache na kujiona makafiri kuwa ni wengi. Fakhrur Razi ndivyo anavyotwambia, lau tawaadtum antum wa ahlu Makka ala alqitali la khalafa ba'dakum ba'dha liqillatikum wa kathratihim, nyinyi ni wachache, wao ni wengi. Walakinna au walakin liyaqdiya Allahu amran kana mafuula, Mwenyezi Mungu ameipeleka vita ya Badri katika sura hii aliyoipeleka kwa madhumuni gani? Liyaqdiya Allahu amran, ili Allah atekeleze amri kana mafuula, ambayo imekuwa amri hiyo ni yenye kutekelezwa. Kwa hivyo alifanya hivyo subhana kwa madhumuni mamoja. Madhumuni gani? Liyaqdiya amran kana mafuula, ili Mwenyezi Mungu atekeleze amri ambayo imekuwa ni yenye kutekelezwa. Lazima makafiri wauawe, lazima makafiri washindwe na Waislamu wapate heshima. Liyaqdiya Allahu amran kana mafuula, ay walakin jamaa bainakum, amewakusanya baina yenu waumini, ala ghairi miadin, bila ya kuwekeana ahadi. Liyaqdiya Allahu ma arada biqudratihi, ili akitekeleze Allah kile alichokitaka kwa uwezo wake. Min izazi lislami, alichokitaka Allah katika tukio hili kuupa heshima Uislamu. Uislamu alitaka Allah aupe heshima, na sisi Waislamu wenyewe tuendeleze heshima ya Uislamu. Muislamu lazima kitu cha kwanza cha kukipa heshima na kukitukuza ni dini yake ya Uislamu. Asiichezee dini yake, Asiruhusu dini yake ikawa inachezewa na kubughudhiwa inavyopaswa. Hata kama Waislamu wakiwa katika kikao cha maamuzi magumu sana, ikitamkwa Allahu akbar, Allahu akbar, basi Waislamu waliopo pale hata kama 200 na hata kama uko peke yako, utoke kwa ajili ya izazu din, uitike kwanza wito hayya ala alfala, kwenye mafanikio ni huku. Kwa hivyo wende kwanza uitike wito wa Allah. Hata ukiwa katika mkutano anahutubia mheshimiwa gani, lakini ukisikia hayya ala sala, hayya ala alfala, Allahu akbar, acha yote kwanza uitike kule. Hiyo ni katika sehemu ya izazu din, kuipa heshima dini. Bahati mbaya katika zama zetu hizi tunashuhudia hata siku ya Ijumaa, swala ya Ijumaa ambayo huwa haina kusogeza muda kwa sababu muda wake ni mmoja tu, lakini tunawashuhudia watu wakati wa swala ya Ijumaa toka adhana inasomwa, watu wako katika mikutano yao mpaka Ijumaa watu wanarudi, na waliopo pale ni Waislamu. Kwa kweli wanaidhalilisha dini ya Allah ambayo Allah ametaka ipewe heshima. Kama Muislamu inaposomwa adhana asisubiri kitu kingine chochote, aitike wito wa Allah, kwa sababu kalimatu ya adhana imekuja Allahu akbar, Allahu akbar. Na neno akbar ni ismu tafdhil, pamoja na kwamba si katika mlango wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mkubwa kuliko chochote. Amri zake zitekelezwe mwanzo kuliko amri yoyote, wito wake uitikiwe mwanzo kuliko wito wa yoyote. Hiyo ndiyo maana ya izazu din. Kwa hivyo alifanya hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhumuni makubwa kuipa heshima dini, liyaqdhiya Allahu amran kana mafuula, ili apate kuhukumu Mwenyezi Mungu na kutekeleza Mwenyezi Mungu jambo ambalo limekuwa lenye kutekelezwa, kwa maana aupe heshima Uislamu na watu wake, wa idhlali shirki wa ahlihi, na kuudhalilisha ukafiri na watu wake. Katika zama zetu ushirikina siku hizi haudhalilishwi, makafiri siku hizi sio madhalili tena, badala yake hao viongozi wa Waislamu ndio wanaowapa hadhi na heshima wasiokuwa Waislamu. Lakini asili yake inavyopaswa izazi lislami wa ahlihi, Uislamu na watu wake ndio wapate hadhi na heshima, wa idhlali shirki wa ahlihi, na wadhalilishwe makafiri na watu wake, yani ushirikina na watu wake. Fakana amran mutahaqqaqan, likawa jambo lenye kuhakikishwa, waqian, lenye kutokea, la mahala, si vingine. Tayib, liyahlika, anasema subhanahu wa ta'ala, liyahlika man halaka ala bayinatin wa yahya man hayya ala an bayinatin. Anasema subhana amefanya hivyo ili yule atakayebaki katika ukafiri abakie katika ukafiri hali ya kuwa anajua ukafiri sio dini ya haki. Wa yahya, na yule atakayekuwa katika Uislamu awe katika Uislamu hali ya kuwa anajua Uislamu ni dini ya haki. Hichi ndicho alichokitaka Mwenyezi Mungu Subhana. Liyahlika man halaka ala bayinatin. Tafsiri nyingine wanasema wanawazuoni, Ili aangamie na afike kufa yule atakayekufa katika ukafiri, lakini hali ya kuwa anajua kabisa dini ya kweli ni Uislamu. Na hivyo hivyo ahoike yule atakayehoika mpaka kufika kufa, hali akiwa anajua Uislamu ni dini ya haki. Lakini wanawazuoni ili neno liyahalika maana yake wamelipelekea kule kubaki katika ukafiri. Liyahalika man halaka, abakie katika ukafiri yule atakayebaki katika ukafiri, ambayinatin, lakini wakati ana uhakika, ana ujuzi wa kufahamu kwamba Uislamu ni dini ya haki. Lau kama si Uislamu dini ya haki, wasingelishinda katika vita vya Badri kwa uchache wao na silaha zao. Na hivyo hivyo kama Uislamu si dini ya haki, Waislamu ingelikuwa sasa hivi hakuna hata Muislamu mmoja kwa mikakati ya makafiri. Kwa mikakati ya makafiri, sio huko duniani tu, hata hapa kwetu mikakati ya makafiri ni mikubwa dhidi ya Waislamu na Waislamu, lakini hawafanikiwi kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na Waislamu. Pamoja na kwamba nyinyi munadanganywa makafiri kwamba wanakupendeni na nyie mukaamua kuwaita wenzenu, lakini makafiri ni watu hatari na wabaya sana dhidi ya Uislamu na Waislamu. Nendeni katika masala ya taaluma, nendeni katika masala ya nafasi, nendeni katika masala ya afya, utaona wasiokuwa Waislamu mafanikio yao yakoje. Utaona katika sehemu yenye watu 30, 40, 50, usije ukashangaa kuwa Muislamu yuko mmoja. Tena huyo Muislamu aliopo hapo wa jina, sio Muislamu wa matendo. Muislamu akiingia ofisini anavua Uislamu wake mlangoni, ana khiari aingie na moka yake ofisini, lakini Uislamu auache mlangoni. Kafiri haingii ofisini isipokuwa anaingia na ukafiri wake, na yuko tayari kuwabeba makafiri wenzake. Lakini aliyoitwa Muislamu akiingia ofisini, ukimzungumza jambo lolote na kwambia oh, hapa usilete habari ya dini, sio mahala pake hapa. Lakini wasiokuwa Waislamu wakati huo huo ni viongozi wa imani zao, viongozi wa dini zao, wako ndani ya mamlaka, lakini wakati huo huo ni viongozi wa imani zao. Sisi Waislamu haingii mtu katika nafasi akaenda na Uislamu wake. Badala yake hata ukifika wakati wa kuswali anaona haya kuinuka, eti anawaonea haya makafiri. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alileta vita vya Badri, madhumuni makubwa anatuambia liyahalika man halaka, ili abaki katika ukafiri atakayebaki katika ukafiri, ambayinatin, hali akiwa anajua kabisa Uislamu ni dini ya haki, hawa wako na Mungu. Unaonaje kumsikia kiongozi wa imani yao anatangaza bila ya wasiwasi kwamba Isa mwana wa Maryam ambaye anaitwa Yesu hakupatapo kuswali kanisani? Anasema hivyo kiongozi wao mkubwa mashuhuri, hakuswalipo kanisani, lakini hata kanisa hakuliona. Anaulizwa, basi alikuwa anaswali wapi? Alikuwa anaswali katika sinagogi. Nini sinagogi? Anajibu, sinagogi ni msikiti wanaotumia Waislamu au Mayahudi. Anasema hii dini ya Ukristo Baada ya kufa Isa mwana wa Maryam, ilichukuliwa na wazungu ikenda ikachakatwa. Kwa hivyo dini ya Kikristo siyo ile original aliyoiacha nani? Isa mwana wa Maryam, siyo kabisa. Ndio Mungu anathibitisha maneno hayo hapa, Liyahalika, ili mtu abake katika ukafiri. Man halaka, yule atakayebaki katika ukafiri, ambayinatin, hali ya kuwa anajua kwamba dini hii imechakatwa. Ushafahamu? Ili awe anajua kwamba hii siyo aliyoiacha Isa, hii ni dini nyingine kabisa. Liyahalika man halaka an bayina wa yahya, na yule atakayehoika akawa Muislamu. Uhai hapa ni imani, Ndio alivyosema Allah katika surati Yasin, liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Kwa hivyo haya hapa ni mu'min. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia wa yahya man hayya, na abakie katika Uislamu au aingie katika Uislamu. Man hayya, yule atakayeingia na kubaki katika Uislamu, ambayinatin, akijua kabisa Uislamu ni dini ya haki, akijua kabisa ukafiri sio dini anayoiridhia Mwenyezi Mungu. Wa inna Allaha, na ifahamike kwamba Mwenyezi Mungu Subhana la samiun, Mwenyezi Mungu anasikia maneno ya wenye kusema, alimun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anayajua yote yanayofanywa na mikakati inayofanywa. Kwa kukamilisha darsa letu, Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwafahamisha waumini neema alizowaneemesha katika vita vya Badri. Anasema idh yurikahumullahu, kumbuka Muhammadi alipokuonyesha Mola wako katika ndoto, alipokuonyesha makafiri katika ndoto. Idh yurikahumullahu fi manamika qalila, kumbuka alipokuonyesha makafiri katika ndoto zako, akakuonyesha hali ya kuwa ni wachache. Mwenyezi Mungu alimuonyesha mtume wake idadi ya jeshi la makafiri ambao atapambana nao katika vita hivi. Alimuonyesha katika sura kwamba jeshi la makafiri ni chache. Anazungumzwa Bwana Mtume, walau arakahum kathira, lau angelikuonyesheni waumini kwamba jeshi la makafiri lina idadi ya watu wengi, la fashiltum, mungeliingia woga. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamuonyesha mtume wake katika ndoto idadi chache kabisa ya jeshi la makafiri. Idh yurikahumullahu, kumbuka pale alipokuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi manamika, wakati ukiwa katika ndoto zako au katika usingizi, qalila, alikuonyesha idadi ya jeshi hili kuwa watu wake ni wachache sana. Ay udhkuru ya Muhammad hina araka Allahu fil manami a'daaka qillatan, maadui zako wachache. Fa akhbarta biha ashabaka, fa akhbarta biha ashabaka, ukawaeleza masahaba zako, hata qawiyati nufusuhum, mpaka nafsi zao zikawa na nguvu. Watashajjau ala harbihim, vile vile wakapata ushujaa masahaba wa kupambana na makafiri. Qala Mujahid, arahu Allahu iyahum fi manamihi qalila fa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu bidhalika Fakana tathbitan lahum, tukio hili lilikuwa kama kuwapa ari na msimamo maswahaba wa Bwana Mtume. Kwa nini alifanya hivyo Allah? Anasema walau arakahum kathira, kama walau arakahum, lau angelikuonyesheni kuhusu hao makafiri kathira, kuwa ni wengi, la fashiltum, mungelifanya woga, musingelikubali kupigana. Ai walau araka rabbuka aduwaka kathira lajabuna au lajabuna ashabuka, masahaba zako wangelifanya woga. Walam yaqdiru ala harbi alqaumi, musingeliweza kupambana na makafiri. Alafu mfasiri anatuambia wandhur ila mahasini alqurani, angalia uzuri wa Qurani. Fa innahu lam yusnadu alfashalu ilaihi, ule woga haukutegemezwa kwa Bwana Mtume, liannahu maasumun, kwa sababu Mtume amehifadhiwa. Bal qala, bali ule woga Mwenyezi Mungu amesema la fashiltum, isharatan ila ashabihi, kwamba mtume wake Allah amempa heshima, yale mambo mabaya mabaya asihusishwe nayo. Wala tanaza'atum fil amri, na mngelikosa kuelewana, mngeligombana, twende tusende. Ay wala ikhtalaftum ya ma'shara sahaba fi amri qitalihim walakinna Allaha sallama, lakini Mwenyezi Mungu akaleta amani, akaleta salama, hamkuogopa, hamkuwa na hofu, Mwenyezi Mungu akawa yuko pamoja na nini. Aya hizi tunamalizia Mwenyezi Mungu, idhi yurikumuhum, ay idh yurikahumullahu fi manamika qalila walau arakahum, kama angelikuonyesha wewe Muhammadi, akakuonyesha hao makafiri kuwa kathira ni wengi, la fashiltum. Hii khitabu imekwenda kwa masahaba wa Mtume, mungeliogopa. Wala tanaza'atum fil amri, mungelikhitalifiana katika suala zima la kupambana na makafiri. Walakinna Allaha sallama, lakini Mwenyezi Mungu kaleta amani kwa kumuonyesha mtume wake idadi ndogo ya jeshi la makafiri. Innahu alimun, ni kwa sababu Allah ni mjuzi bidhati sudur, anayejua yaliyofichikana katika vifua au katika nyoyo. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaitum fi a'yunikum qalila, na kumbukeni pale alipokuonyesheni sasa pale mlipokutana na hao makafiri, fi a'yunikum, katika macho yenu mmekutana nao sasa uso kwa macho. Pia Mwenyezi Mungu akawaonyesheni qalila, kuwa makafiri ni wachache. Kule katika ndoto Mtume kaoneshwa kuwa makafiri ni wachache, akatoa taarifa kwa masahaba zake. Walipokuja katika uwanja wa mapambano, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake, macho ya masahaba wa Bwana Mtume yakawaona makafiri kuwa ni wachache, yakenda sambamba na maelezo ya Bwana Mtume. Ndio anasema wa idhi yurikumuhum, kumbukeni pale alipowaonyesheni, idhil taqaitum, pale mlipokutana na makafiri, fi ayunikum, akiwaonyesheni katika macho yenu, qalilan, hali ya kuwa ni wachache mkawaona. Wayuqallilukum fi ayunihim, na wao wakawa wanakuchachisheni nyinyi Waislamu. Waislamu wenyewe hawa hawawezi kusimama na sisi, na makafiri nao wanasema hivyo. Wayuqallilukum fi ayunikum. Kwa nini Mwenyezi Mungu alitumia hikima hii?
Anasema liyaqdhiya Allahu amran, ili Mwenyezi Mungu atekeleze jambo mafuula, jambo ambalo limeshakadiriwa lazima litekelezwe. Wa ila Allahi turjaul umur, yote na yote, mambo yote yatarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ila Allahi turjaul umur, na kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiko kutakakorejeshwa kila hatua ya mwanadamu, awe Muislamu, awe kafiri, awe mtawala, awe mtawaliwa, awe mweupe, awe mweusi, awe atakavyokuwa, lakini ila Allahi turjaul umur. Ndiyo Mwenyezi Mungu akatwambia katika aya nyingine, wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, iogopeni sana katika maisha yenu siku ya kurejeshwa kwa Allah. Hii siku inatakiwa maandalizi kabambe na muhimu, na maandalizi yake ni kutekeleza amri za Allah na kuyaepuka makatazo ya Allah. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.